Namshukuru Mungu jioni ya leo. Nashukuru pia kanisa kwa kunipa nafasi tena ya kusimama mbele ya watoto wa Mungu. Ni neema kusimama juu ya hii madhabahu, na ndio maana ninasema tena asante kwa kanisa, na wewe ambaye ulikuja siku ya leo, acha Mungu akubariki. Leo ni siku ya maombi na sitachukua muda nyingi kwa kuhubiri, ila kabla hatujaenda kwenye neno, ninataka twende kwanza, kabla hatujaenda kwenye maombi, ninataka twende ndani ya neno. Kila mtu afungue Biblia yake. Niliwaambia kila kusimama madhabahuni sote tutakuwa na mtihani wa kusoma Biblia. Isaya 38 anza mstari wa kwanza hadi 6. Isaya 38 mstari wa kwanza hadi 6. Tusome kwa jina la Yesu sote pamoja.
Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu.
Chapia neno la Bwana makofi. Wakati unakaa, ninataka nisikie ukishangilia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sote tumesikia ni nini ambacho neno inasema. Na jioni ya leo sote tumekuja ili kumuomba Mungu. Umekuja kanisani ni kwa sababu unajua huko nyumbani hakuna mtu ambaye anaweza tatua shida ambazo unazipitia. Hakuna mtu ambaye anaweza kupa majibu ambayo unayatafuta. Na ndio maana umetoka huko, umeamua kuacha kila kitu ili uje kanisani leo kuomba Mungu. Hasa kabla haujaomba, tumesikia ni jinsi gani Hezekia alikuwa anaumwa. Na wakati anaumwa, magonjwa yalikuwa yakimpeleka, na njia moja ambayo magonjwa ilikuwa imemwachia ilikuwa ni njia ya kifo. Na hiyo kifo yake ilikuwa imejulikana hadi mbinguni. Mungu akamtuma nabii wake Isaya aende amwambie Hezekia kuwa anaenda kufariki. Kuna vitu ambavyo unaweza vifanya duniani havitakusaidia na kitu, na havitabadilisha chochote ndani ya maisha yako, na havitabadilisha uamuzi ama maamuzi ambayo Mungu ameishachukua. Lakini jioni ya leo nakuja kukuambia kitu kimoja kenye kinaweza fanya Mungu akishaamua alafu na abadili tena maisha yake ni maombi. Wakati unaingia kuomba, inabidi ujue unaomba nini. Wengi tunapotezaka muda tunakuja kanisani. Wakati nyingi sana ukizogea utakutana ni kelele ndio uko unapiga tu. Muradi uonekane nini, wewe pia unaomba. Wengi tunajifanya kuwa kiroho, yani uonekane kuwa kiroho kwa mwili wa nje, lakini ukiingia ndani hamuna kitu. Vipi mbingu ikiamua saa hizi kuwa ndo mwisho ya safari yako, utafanya nini? Lakini mbingu ilikuwa imeamua kuwa magonjwa ambayo Hezekia anayapitia, magonjwa ambayo yanamsumbua yamefika sasa mwisho, na mwisho yayo ni nini? Ni kifo. Lakini wakati alipokea hiyo habari, Hezekia alizichunguza sana, akaona hana nafasi ambapo ameshakosea Mungu.
Akaona anatembea na Mungu sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Sasa ni je, Mungu anaweza ruhusu kifo inichukue? Biblia inasema akageuka, akageukia ukuta. Wakati nyingi sisi tukipata habari ambazo zinaenda kutukatisha tamaa, tukose geuka mahali ambapo ni sahihi, tunakuwa tunaenda kwa wanadamu, na hakuna kitu ambacho mwanadamu anaweza kukusaidia. Mwanadamu unaweza mpelekea story yako leo, unamwambia ninapitia shida 1 2 3, atakufariji kwa kinywa kwa sababu uko hapo, lakini ukigeuza mgongo anapigia wengine. Unajua huyo jamaa ametoka hapa ameniambia 1 2 3. Huyo ndo mwanadamu. Lakini Hezekia alijua nimemtumikia Mungu, kwa nini Mungu aruhusu kifo ndani ya maisha yangu? Hezekia akageuka, akaomba, akalilia Mungu, ya kuwa alijua kama niko sawa inamaanisha nina haki mbele ya maamuzi ya Mungu. Naweza mulilia na atanisikia na atabadilisha maamuzi yake. Jioni ya leo naongea na mtu ambaye Mungu anaenda kubadilisha maamuzi yake juu ya maisha yako. Kuna vitu ambavyo watu wameshaviongea, kuna vitu ambavyo hata mbingu imesha sign, lakini jioni ya leo kupitia maombi ambayo unaenda kuyaomba, kila maamuzi ambayo ni mbaya juu ya maisha yako yanaenda kubadilika jioni ya leo. Umetoka nyumbani, umekuja kanisani, inamaanisha umeshajichunguza, inamaanisha umeandaa moyo wako. Lakini waumini ya leo, kitu ambacho kinakuwa kinanishangaza, kuna wale ambao wanalipa nauli kutoka nyumbani, sijui kama anatoka Mbezi, sijui Sinza, sijui wapi, anakujia kanisani juu ya umbea. Kuna yule ambaye analipa nauli, analipa boda, anapanda bajaji ama daladala, anakuja kanisani ili aje asinzie. Nyumbani kwake ameacha kitanda, tena godoro inawezekana ni nzuri, lakini amelipa nauli aje asinzie kanisani. Na wengi hao ukiwachunguza ni muda gani, wakati watasema simama sasa uombe, ndo wakati usingizi unakuja. Ni nani ambaye ameamua juu ya maisha yako? Ni kitu gani ambacho wamekuamulia tayari? Ni kitu gani ambacho kinakuonesha kama hauko ndani ya orodha ya watu ambao watafariki mwezi huu? Lakini ni nini ambacho inaweza badilisha hiyo maamuzi ambayo imeshafanyika? Ni maombi yenye unajua niko mtu ambaye nimekaa sawa na Mungu. Leo nakuja nikufundishe kuhusu nguvu ya maombi. Hezekia alikuwa na kila kitu kwa sababu alikuwa mfalme ambacho kingeliweza kuzuia kifo. Lakini alijikuta hata jeshi lake alingelizuia kifo, mali yake haingelizuia kifo, ila alijua kuna mtu mmoja ambaye iko juu, ana mamlaka na uwezo juu ya kila kitu, ya kuwa nikirudi kwake atabadilisha kitu ambacho kinataka kinifikie, hakitafika tena. Sasa sisi tunakimbiliaka wapi? Wakati umejaribu kuomba hauone matukio, hauone mafanikio ya vitu vyenye uliomba, tunajikuta tunakuwa Wakristo kiboko. Uko ndani ya maji alafu na uko juu ya udongo. Unakuja hapa kanisani, Bwana saidia, Bwana saidia, Bwana saidia, alafu jioni wewe ndo wa kwanza tena ndani ya nyumba za waganga. Kiukweli hautafanikiwa. Na wengi tunakuwaka na lazima ya maombi ambayo unaangalia, unaomba na matukio ama mafanikio yanakuwa hapo hapo. Sote tunapenda hayo maombi. Lakini kwa nini sasa leo tukiomba utastuka ulianza omba January, leo tumefika Disemba hujafanikiwa? Kama unaenda kwa mganga wa kienyeji ama kwa shetani, alafu atakupa conditions ambazo utatembelea ili ufanikiwe kwa vitu zako ambazo ulienda kuvifanya. Kwa Mungu pia kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya ili upate kitu ambacho unakitafuta. Mungu hakusikia maombi ya Hezekia bure, hapana. Kuna kitu ambacho Hezekia alikuwa alikifanya. Na wakati kifo kimefika, Biblia inasema Hezekia alirudi kumkumbusha Mungu. Vipi uko hapa jioni ya leo? Ni nini ambacho akikwambia saizi kuna kifo ambacho inakuja mbele yako, utakumbusha Mungu nini? Wengi tunakuja kanisani Tuna Biblia mikononi lakini tunahifadhi shetani ndani ya roho zetu. Tukikuona huko nje, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, lakini ndani yako ni mbwa mwitu. Ndani yako ni shetani ambaye amejivika ngozi ya mwana kondoo. Ndio hivyo Wakristo wengi tupo. Alafu tunakuja kanisani, tunalia, tunaomba, tunajazwa. Hiyo ni vitu za kawaida. Lakini kitu ambacho nakuja kukuambia ni kitu gani ambacho unaweza kumkumbusha Mungu mbele ya shida yako. Hezekia alikuwa na kila kitu, lakini hakikuzuia kifo. Saizi unajiona uko mrembo, uko handsome, uko na kila kitu, lakini kifo haichagui. Kifo haione uzuri. Kifo haione wewe una pesa ama nini. Kifo ikija inakuja juu ya kila mtu. Lakini kuna mtu yule ambaye ana uwezo ya kusimamisha kifo. Kilikuwa kitakukuta leo, lakini ana uwezo na mamlaka ya kukizogeza tena miaka 15 iliyo mbele. Kama kuna mtu ambaye amenisikia, nataka ushangilie kwa jina la Yesu. Hezekia hakushituka. Hakuonesha kuwa hii jambo ambayo imenifikia ni kitu gani. Hakutaka kufanya ubishi na nabii ambaye amekuja kuleta ujumbe. Lakini alijua huyu ametumwa na yule ambaye amemtuma nina mahusiano mazuri na yeye. Wengi wakati tunasikia Hezekia aligeuka kuomba Mungu, unafikiria ni maombi tu ya kawaida yenye unakuja hapa, haujatengeneza chochote na Mungu. Jana yako hatujui ilikuwaje, lakini unakuja kuomba, unajua Mungu anaenda kunijibu hapo hapo. Utakuwa unapoteza muda yako bure. Na kesho utasema Bethania haina Mungu. Kesho utasema hiyo kanisa wanatuchosha na kuomba. Ni kwa sababu gani? Jana yako ndio itafanya Mungu akukubali na asikie kile ambacho unamuomba leo. Mambo ya Nyakati 29 anzia 1 hadi 12.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 29 mstari wa kwanza. Biblia inasema Hezekia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 29, na jina la mamaye aliitwa Abia binti Zekaria. Akafanya yaliyo adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Daudi babaye. Yeye katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake, katika mwezi wa kwanza, aliifungua milango ya nyumba ya Bwana, akaitengeneza, akawaingiza makuhani na Walawi, akawakusanya uwandani upande wa mashariki, akawaambia, nisikieni enyi Walawi, jitakaseni nafsi zenu sana, mkaitakase na nyumba ya Bwana Mungu wa baba zenu, mkautoe uchafu katika patakatifu. Kwa maana baba zenu wameasi na kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana Mungu wetu, wamemwacha na kugeuzia mbali nyuso zao na makao ya Bwana na kumpa maungo. Tena wameifunga milango ya ukumbi na kuzizima taa, wala hawakufukiza uvumba, wala hawakumtolea Mungu wa Israeli sadaka ya kuteketezwa katika patakatifu. Kwa hiyo hasira ya Bwana imekuwa juu ya Yuda na Yerusalemu, naye amewatoa kuwa matetemeko, wawe ushangao na mazomeo, kama muonavyo kwa macho yenu. Kwa kuwa tazama, baba zetu wameangamia kwa upanga, na wana wetu na binti zetu na wake zetu wametekwa kwa ajili yao, kwa ajili ya hayo. Basi nia yangu ni kufanya agano na Bwana Mungu wa Israeli, ili kwamba hasira yake kali itugeukie mbali. Basi wanangu, msijikurupushe sasa, kwa kuwa Bwana amewachagua ninyi msimame mbele yake kumhudumia, nanyi mpate kuwa watumishi wake, mkafukize uvumba. Mstari wa 12. Ndipo wakaondoka Walawi, Mahathi mwana wa Amasai na Yoeli mwana wa Azaria na wana wa Kohathi na wana wa Merari, Kishi mwana wa Abudi na Azaria mwana wa Yehaleleli na Wagershoni, Yao mwana wa Zima na Adeni mwana wa Yoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sote tunasikia Kwa nini Hezekia alirudi nyuma? Kuna vitu ambavyo alikuwa amevifanya. Na hizo vitu amevifanya wakati gani? Ni wakati ameanza kutawala juu ya Yerusalemu. Biblia inatuambia alikuwa na miaka 25. Lakini alikuta nyumba ya Bwana imezarauliwa. Alikuta nyumba ya Bwana imechafuka. Alikuta watu ambao walikuwa kabla yake walikuwa tena hawajui thamani gani ya nyumba ya Bwana. Lakini Biblia inasema wakati ametawala mwezi wa kwanza alifungua nyumba ya Bwana. Na wakati amefungua nyumba ya Bwana akaita wakuhani na Walawi, akaanza kuwaambia sasa kuhusu ni jinsi gani anataka nyumba ya Bwana ikue, ni jinsi gani anataka nyumba ya Bwana ionekane, kwa kuwa nyumba ya Bwana ilikuwa imeharibika na maovu za wababu, ilikuwa imeharibika. Nyumba ya Bwana ilikuwa mahali ambapo haiko tena patakatifu. Lakini kitu ambacho alikifanya ni kutengeneza tena nyumba ya Bwana. Na wakati alitengeneza nyumba ya Bwana, hata sanduku ya agano ya Bwana ilipata tena nafasi mahali patakatifu. Hasa wakati kifo kimetangazwa ndani ya maisha yake, Hezekia hakwenda mbali, alikumbusha Mungu matendo yake ambayo alikuwa ameyafanya. Wengi tunafikiriaka kutumikia Mungu ama kufanya kazi ndani ya kanisa inakufa bure. Hapana. Muda ambao unapitisha kanisani ikiwa ni kupanguza tu ama kuosha hizo viti, mbinguni wanaandika kitu. Ikiwa nakuja kanisani hauna kitu chochote, kazi yako ni kutoa, mbinguni wanaandika kitu. Unakuja kazi yako ni kupiga vyombo, mbinguni wanaandika kitu. Ipo siku utakutana na kitu ambacho kitakusababisha ukumbushe Mungu. Kumbuka. Kumbuka nilikuwa mtu wa aina gani ngambo yako. Kumbuka ni nini ambacho nimekufanyizia. Lakini nikiuliza saizi wana Bethania, ni kitu gani ambacho unaweza kumkumbusha Mungu? Saizi kifo imetangazwa ndani ya maisha yako. Nikiongelea kifo usione tu kifo ambao unafariki. Kwa sababu kila siku ndani ya maisha yetu kuna vitu ambavyo vinafariki. Ni wangapi uchumi wao umeshafariki hapa? Ni wangapi ndoa zao zimefariki? Ni wangapi biashara zimefariki? Ni wangapi hata elimu imefariki? Umeenda shule, umesoma, unamaliza kila kitu, lakini wakikuona hakuna kitu ambacho kinaendelea ndani ya maisha yako. Ni kwa sababu gani? Inawezekana kuna mahali ambapo haukutembea sawa na Mungu na mbinguni ikakubali kitu ambacho kimekufikia. Lakini jioni ya leo ninakuja kukuambia, hata kama mbingu ilikuwa imeamua tayari uishi maisha ambayo unayapitia, kuna Mungu ambaye anaangaliaka tena nyuma na anabadilisha maisha ya mwanadamu. Lakini kabla Mungu hajabadilisha maisha yako, kuna kitu ambacho kinaitwa agano. Ni agano gani ambayo umefanya na Mungu? Siku ambayo ulikubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulifanya agano. Je, hiyo agano unatembea nayo sawa sawa ama umeshaiacha? Angalia tangu umebatizwa hadi leo. Yaani tukifanya jana umekuwa guest, saa hizi unakuja Mungu. Unatoka hapa kesho uko ndani ya nyumba za waganga, kesho yake unakuja Mungu. Alafu unasubiri mafanikio, unasubiri Mungu asikie maombi yako. Kumbuka agano yako na Mungu ni gani? Yeye alikubali kujifanya dhambi. Hajatenda dhambi, lakini alikubali kujifanya dhambi ili wewe uokolewe. Ili wewe leo uwe jinsi ulivyo. Yeye alikubali aitwe dhambi. Wakati ni mtakatifu ambaye hajawahi fanya dhambi. Na hakuna siku alifanya dhambi, lakini akajigeuza yeye kuwa dhambi ili wewe na mimi tuwe wenye haki. Hasa angalia tangu umemkubali umetembeaje. Nataka leo nikurudishe kwenye agano yako wewe na Mungu. Fikiria uone umetembea na Mungu aje. Kwa sababu kama umeshaharibu, hakuna kitu ambacho kitaendelea ndani ya maisha yako.
Mungu ni Mungu mwenye haki. Hakuna mtu ambaye unaweza enda unasema nimempa rushwa ili asione vitu ambavyo nimevifanya. Hakuna. Ni Mungu mwenye haki, na mahali ambapo umekosea ni lazima uadhibiwe. Ni lazima ujitambue na kujua nimekosea, inabidi tena nirudi ndani ya line. Na wakati utajikuta uko sawa na Mungu, hata kifo isimame ndani ya maisha yako, kuna muda utarudi na unaambia Mungu, mimi ni mwenye haki, hii kitu nataka usogeze mbele, na atafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo nataka ujichunguze. Kama Hezekia alipata haki machoni pa Mungu, wewe pia unaweza pata haki tena machoni kwa Mungu jioni ya leo. Kama Mungu alikuwa ameamua na kutuma nabii aende ambie Hezekia kuwa utafariki, na baada ya hapo tena akatuma huyo nabii akamwambia, nenda umwambie nimesikia maombi yake, nimeiona machozi yake. Jioni ya leo tunaenda omba. Nataka Mungu aone machozi yako leo. Nataka Mungu aelewe ni kitu gani ambacho unataka kifanye ndani ya maisha yako. Nikikwambia machozi, sitaki unioneshe machozi ya mwili hii unalia, machozi yako ya ndani. Ye ni Mungu ambaye anaona ndani ya moyo. Ni Mungu ambaye anaona mahali ambapo sisi wanadamu hatuwezi kuona. Usiombe kikawaida. Unajua kila Ijumaa unakujaka Bethania, unaomba dakika 2 alafu unarudi. Leo nataka urudi ndani. Nataka huyo mtu wa ndani ambaye amelala leo aamuke na kujua kuna mahali fulani ambapo sijatembea sawa na Mungu. Kuna mahali ambapo nimeacha Mungu. Wewe umeacha Mungu nyuma, alafu wewe uko mbele na unafikiria utafanikiwa ndani ya maisha yako. Acha kujidanganya. Hezekia alijua sina uwezo yoyote, ingawa mimi ni mfalme, nina jeshi, nina pesa, nina kila kitu, lakini hakuna kitu ambacho kitazuia kifo. Aliye na uwezo na mamlaka ya kuuzibia kifo yuko juu mbinguni. Ni Mungu peke yake. Yeye ndo ana uwezo ya kuita kifo na anaita kwa jina ya uzima. Na hiyo mfano alituonesha wakati anapanda Golgotha alikufa, lakini kwa kutuonesha yeye kwake kifo anakiita uzima, alifufuka tena na kutuambia tunapoingia ndani yake sasa sisi hatutakufa ili tutapata uzima wa milele. Jioni ya leo ninakuja kukutangazia kila kitu ambacho kimekufa ndani ya maisha yako leo kinaenda kuamka. Kila kitu ambacho umekijaribu hakiwezekane leo kinaenda kuamka. Simama kwa miguu yako. Angalia kama Hezekia wakati wamemletea habari hakukimbilia wanadamu, hakukimbilia kwenye jeshi lake, lakini alijua mwenye nguvu na mamlaka yote aliye juu ana uwezo tena ya kuzogeza na kumuongezea miaka nyingine 15. Leo ni siku yetu ya kuomba, na ninajua tuna muda wa kuomba. Kuna kitu kimoja nataka munihurumie, tuombe tu jinsi tulivyo, tusitembee. Mara nyingi tukitembea unakutanaka mtu iko macho, haiko concentrate kwa kitu ambacho iko anakiomba, ile iko anaona huyu anaomba, huyu aombe. Leo tubaki tu hivyo, lakini ninataka uingie ndani yako. Neno ya leo imekuja kwa ajili ya mtu mmoja tu ambaye atafungua moyo wake leo, ambaye ataambia Mungu, kuna mahali ambapo nimekosea, kuna mahali ambapo nimevunja agano yako, kuna siku ambayo nilikaa mimi na wewe tukafanya agano, lakini sijatembea sawa sawa na mapenzi yako Mungu. Leo tunaanzia kutengeneza na Mungu kwanza. Chunguza maisha yako tangu umeokoka, ni mara ngapi umeshaanguka? Tangu umeokoka Ni mara ngapi umebomoa nyumba za watu?
Naomba mpaka mbingu iseme.
Ni mara ngapi umeharibu ndoa za watu? Ni mara ngapi umeharibu biashara za watu? Ni mara ngapi